Kongwe kabisa ambako ndio.
Naam. Na hii ni baada ya kuwa na ukimya mzito ama mkubwa sana. Tunaona kwamba hatimaye katibu mkuu wa Yanga Charles Boniphace Mkwasa amefunguka juu ya ugonjwa wake na kujiuzulu kwake ndani ya klabu hiyo.
Mimi nilishaandika barua, alishamwandikia mwenyekiti.
Aha, ngoja tuende tukamsikie Charles Boniphace Mkwasa Master.
Mimi nilishaandika barua, alishamwandikia mwenyekiti muda mrefu tu kumpa taarifa kwamba kutokana na afya na vipimo ambavyo nimevifanya nimeshauriwa nipumzike, na nimekuwa kwa muda mrefu kidogo nikifuatilia matibabu. Familia ilikuwa karibu na mimi hapa, kwa hiyo nakuta kwamba baada ya mwisho wa siku, baada ya kuonekana vipimo matatizo yameanza kugundulika, basi nikaambiwa nipumzike. Sasa nisingeweza kuendelea na kazi, kazi yangu ni ngumu na ni kubwa, kwa hiyo zinataka nafasi na mtu ambaye yuko fiti. Sasa mimi kwa afya yangu inazidi kuzorota, kwa sababu nikawa ikiendelea basi naweza kuwa pengine tabu pia ikawa si vizuri. Ndio maana nikaamua kumwandikia mwenyekiti kumjulisha taarifa hiyo kwamba kwa na afya zangu nimeshauriwa nipumzike, na vipimo hata ripoti daktari nayo hapa. Kwa hiyo akitaka nitamwonyesha, wala sio shida.
Nini kinakusumbua Charles Boniphace Mkwasa
Si vizuri kusema kitu gani, lakini kwenye system ya hewa.
ya upumuaji?
Kwa hiyo yaani kwa maana kwamba kuna matatizo kidogo katika mfumo wa hewa. Kwa hiyo nahitaji kupata operation ndogo. Ndio niko na familia, tunajaribu kuangalia namna gani tunaweza kupata treatment.
Na wao walishakujibu Young Africans wenyewe,
Sasa hajanijibu kwa sababu naona na kwenyewe bado kujatulia, lakini sasa na mimi siwezi kusubiri majibu ndio nipumzike, kwa sababu nikizidi kuendelea nazidi kujitia matatizo, kwa sababu mwisho wa siku niko napoteza nguvu, nashindwa hata kutembea, nafanya nini. Sasa kwa nini nikae niendelee na vitu ambavyo vinaletea matatizo kwenye afya? Kwa hiyo ni bora nikasema nipumzike, na nimewajulisha na muda ulikuwepo. Kwa hiyo nadhani mwenyekiti alikuwa ana nafasi ya kuweza kuangalia mtu mwingine kuziba hiyo nafasi.
na hayo matatizo inawezekana kwa kiasi kikubwa yamesababishwa na presha kubwa ndani pengine ya Yanga.
Ya, matatizo yanaonekana kwamba yalikuwepo kwa muda kidogo, sio kama ni yalikuwepo muda mrefu sana, lakini kadri ya siku zilikuwa zinaendelea na hali ilikuwa inazidi kuwa sio nzuri, kwa sababu dalili zilikuwa zinaonekana, na homa kali, kupima hakuna kinachoonekana, ukienda kufanya full blood picture na nini, hamna kwa wataalamu, ndio baadaye tukagundulika tatizo kama hilo, ndio mchakato kupata tiba.
Sawa, tunashukuru sana. Kwa hiyo shughuli zako sasa umeziacha kwa nani wakati huu ambako hata mwenyekiti naye, kaimu mwenyekiti naye amekuwa patikani, na shughuli umeziacha kwa nani pale? Kwa sababu inasemekana hata msemaji pia amejiuzulu.
Sasa kwa sababu sikuwa na msaidizi wa karibu na shughuli za pale, mi of course siwezi nikamtafutia mtu akuweza kuendelea. Nadhani baada ya mwenyekiti kupata taarifa, basi alikuwa nafasi aweza kumtafuta mjumbe mmoja au mtu yoyote, sekretariat yoyote akakaimu, sababu ndo taratibu. Siwezi mi nikamtafuta mtu tena nikamweka pale nikamwacha, na kwa sababu sikuwa na immediate mtu wa karibu, mtu ambaye naye alikuwa karibu naye alikuwa anaumwa pia. Wakati nakumbuka wakati mi naanza kuumwa, naye pia alikuwa anaumwa, yani kama vile tulikuwa tunaumwa ugonjwa mmoja na Christmas. Kwa hiyo tukawa nisingekuwa na mtu mwingine hata kumwachia ofisi, na wale waliokuwepo pale, mmoja alisafiri na timu kwenda Nairobi, kwa hiyo sikuweza kuwa nani. Kwa hiyo ninadhani ilikuwa ni jukumu la mwenyekiti kuangalia kwamba sasa huyu ameleta barua, nani ampe replacement. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni vizuri yeye akaweka mtu au akamwajiri mtu, kwa sababu nafasi yenyewe sio ya uchaguzi, sio ya kura, ni kuangalia mtu mwenye sifa ambaye anaweza kufaa na mweka, anaendelea. Kwa hiyo gari litaendelea tu hata kama dereva ni mgeni.
Kwa hiyo wewe na Dismas wote mliingia kwenye ugonjwa mwanangu.
Yaani kiukweli Kitenge, mimi Dismas ilianza kuumwa, nilienda kumwangalia ofisini kwake. Baada ya kuona vile nilivyorudi nyumbani, mimi nikaanza kupata matatizo. Sasa nilipokwenda kucheki kwa daktari, ndio nikaanza kupata matatizo mazito. Kwa hiyo nisingeweza kuendelea kwa sababu hali yenyewe ilikuwa inazidi kuwa mbaya, mwenyewe afya inaonekana, na hata mtu akiniangalia ananiona kabisa kama huyu mtu anaumwa. Kwa hiyo kuna sababu ya kuweza kuendelea tena.
Bana, huyo ni Charles Boniphace Mkwasa, the big boss, ambaye tayari amejiuzulu nafasi yake ya katibu mkuu Young Africans.
Naam.
Mara ya kwanza akizungumza toka alipotangaza kujiweka kando kwa matatizo ya afya. Yeye na msemaji wa club ya Young Africans Dismas Ten wote kumbwa na kuumwa, kuugua. Kwa hiyo Wote
Na huku kuugua pia, hata mwenyekiti pia wa kamati ya usajili pia alikuwa anaumwa, Hussein Nyika.
na Nyika hapa katika ndio kule.
Naona kuumwa yes, imewakumba sana viongozi wa Yanga.
Lakini hao kutokana sasa na matatizo ya kiafya wao wakaamua kujiweka kando, ndio.
Wakaamua kujiuzulu. Ijapokuwa Dismas Ten naye kwenye mitandao anakanusha kanusha, yani kama hivi hapatikani kabisa yani.
Hapatikani kabisa, hapatikani.
Hili la Charles Boniphace Mkwasa amethibitisha tayari wachambuzi wetu Oscar Oscar pamoja na Musa Mwakisu. Nikianza na Oscar Oscar, hili linatafsiriwa namna gani? Kwa maana tunaona Yanga hali yake ilivyo mpaka sasa dolful hali, alafu viongozi wanaamua kujiweka kando. Hii haionyeshi kwamba inazidi kuididimiza klabu ya Yanga?
Unajua, ukijaribu kumsikiliza vizuri namna ambavyo anazungumza Charles Boniphace Mkwasa, maana yake ni kama kuna matatizo makubwa mawili. Kuna tatizo la kwanza ambalo ni respiratory system ambayo amezungumza hapo kwenye mfumo wa upumuaji ambao ni mfumo wa kitaalamu zaidi.
Ndio.
Lakini kunaonekana kuna tatizo la pili ambalo ni Young Africans yenyewe. Na mimi kwa namna ambavyo nimemsikiliza na namna ambavyo unajaribu kuifuatilia Young Africans, nadhani ni maamuzi sahihi ambayo ameyafanya Charles Boniphace Mkwasa ili kuweza kulinda heshima yake, lakini pia kulinda heshima ya klabu ambayo ameitumikia kwa mafanikio makubwa kama mchezaji, lakini pia akiwa kama kocha.
Naam.
Ukijaribu kuitazama Young Africans kwa sasa ni mahali pagumu sana kwa kiongozi yoyote kuweza kuishi mle ndani, kwa sababu unachoambulia ni matusi, ni kejeli na kuonekana kwamba hauna lolote la kuweza kuitoa timu hapa ilipo na kuweza kuisogeza mbele. Wanachosahau mashabiki na wapenzi wa Young Africans ni kwamba wamezoea kudekezwa kwa kutegemea zaidi pesa za watu mifukoni. Watu wanapoondoka wanakuwa wameondoka na pesa zao. Unajua kuna mazingira yale ambayo unakaa unaishi maisha ya kifahari kwa kutumia pesa za mtu mfukoni, na wewe unafikia point unaamini kwamba zile pesa ni za kwako. Yule mtu anapoondoka unaingia kwenye shida kubwa, na matokeo yake ni kwamba mtu yoyote yule anayekuja wanataka kuona same service, mtu aendelee kudeliver kama ambavyo aliyepita alikuwa anafanya ndani ya timu.
Alifanya.
Mazingira kama haya ni magumu sana kwa mtu kama Charles Boniphace Mkwasa, moja kati ya watu ambao wana heshima kubwa sana kuweza kukumbana na kadhia hii.
Naam, tutarudi Oscar, tutarudi.